Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mwijaku amemvaa Diamond Platnumz baada ya kauli Diamond ambayo aliweza kuitoa akijitetea. Watu wengi wanasema kwamba Diamond amejitetea kwa sababu kuonekana show yake haikuwa na watu wengi kulinganisha na kina Rema, Mr Flavour na wengine ambao waliweza kuperform kule Afro Nation. Kwa hiyo wanadai kwamba yeye peke yake ndo hakuwa na watu wengi. Lakini ukienda kwenye peji ya Afro Nation wanasema siku zote wamemsifia sana by the way, na wanasema kwamba Diamond hajawahi kuangusha. Unajua Diamond ni dancer mzuri, na ukipita kwenye au ukiangalia zile videos ambazo ameposti, Diamond amecheza sana. Ukiangalia kina Mr Flavour hamna anayecheza pale, kina Rema hamna anayecheza zaidi ya kuimba tu. Kwa Diamond kiukweli anaupiga mwingi, ana dance, anafanya nini, na kama ambavyo yeye ameweza kusema kwamba uendelee kumsupport mashabiki, ipo siku moja sinema itakuja ibadilike. Kama sivyo unaona kina Burna Boy wanakimbiza, lakini anajipa naye pia muda kwamba ipo siku watakuja waniheshimu tu, akiamini ipo siku mambo yatabadilika. Sasa mwamba Mwijaku au Jaku Boy kama ambavyo siku hizi anamuita, yeye amekuja kupost ile show na kama akaja kaandika maneno hapa akimwambia kwamba wewe bado sana, yani wewe haujajulikana popote. Akiposti video ya kwanza ya kwake Diamond akifanya show, na akaja akasema kwamba akamwambia kwamba Mwambino, watu 24 tu ndio wameanza kuingia, alafu naambiwa uimbe onibima kaandika nini? Nikisema msanii wenu ni underground, mwe mnanielewa wapuzi nyie. Hapa hata mimi napewa nafasi au Timbulo anaimba. Aibu, aibu, aibu yetu. Yaani mwakilishi wetu ameenda kututia aibu. Lakini hakuishia hapo Mwijaku akaja akaposti na show nyingine, akaposti show nyingine ambayo show ilikuwa ni ya Mr Flavour. Akasema kwamba Mwambino, acha ujuaji, mbona mwenzio wamepiga show saa 4 asubuhi na umeimba na watu hawajaondoka. Wewe umepanda stejini watu wakaondoka. Ulivyoanza kupanda kina Flavour wamerudi. Ukaidi unakuponza. Mimi binafsi zaidi ya mara tatu nimekuita uje nikupe mbinu za kuwashika hawa watu ukakataa. Sasa hivi unakuja mtandaoni unaanza kulalamika na kujitetea. Acha kuwalipa watu pesa wacheze nyimbo zako Mwambino. Uache mziki upendo wenyewe. Madhara yanachokifanya ndo hicho. Unajipa moyo kwa vitu vya hovyo. Huyo ni Mwijaku akiendelea kumsakama msanii Diamond Platnumz kwamba yani yeye kitu ambacho anakifanya analipa watu waweze kucheza nyimbo zake, lakini bila kujua anajaribia mziki. Si maneno yangu, ni maneno ya Mwijaku. Lakini pia akaja akaposti ni video za wadada ambao walikuwa wakifanyiwa mahojiano na kuulizwa wewe unamsubiri nani, wakawa wanataja wasanii wao, mara Fally Ipupa, mara Rema, lakini Diamond hakuna ambaye alimtaja. Mwijaku akasema kwamba Mwambino, sawa unajitetea sana, swala la muda haya ndio hata ulichokifanya hawajakiona. Wewe na Rema nani kaanza mziki? Mwambino hata kujulikana haujulikani, sio tu kutokutazama wakati una perform, but hata kukujua hawakujui. Na kushauri acha kuwalipa watu pesa kucheza nyimbo zako kaka, unaliaibisha taifa, hujulikani bado. Bado hujajulikana kokote, so usilipe watu kucheza nyimbo zako. Wasema hao ni wa Nigeria mzee, wanasapotiana, wewe ni balaa, hakuna akili, ndio maana una kichwa kama tufe. Wasema kwamba afu ulienda kuhiji, kumbe umejaa chuki mwili mzima. Mbaya zaidi unamchukia ndo anayekupa riziki. Wasema wazungu wanapenda live performance, ila Diamond hajui kuimba na hana ukubwa wowote. Kasherekea nyimbo yake kuchezwa na Chris Brown, lakini Davido wanaimba naye Chris Brown. Diamond bado ni mdogo sana, bado ni underground, inabidi akubali hicho kitu. Huyu anaweza kumfanyia mtu akajinyonga kwa upuzi. Wasema una hamu bro, mbona haupoi kumsumbua msanii wetu? Kama unahisi kuimba ni rahisi, basi nawe nenda ukaimbe tuone utafikia wapi. Mwache jamaa, anajitahidi sana. Inawezekana mtoto wa kiume kumwekea wivu mwanaume mwenzako, wewe jamaa una shida sana.
Sasa wewe ulienda kuhiji, mbona umejaa chuki hivyo? Hebu tupumzishe. Kama unahisi muziki ni rahisi, kaimbe na wewe, acha kumuongelea mwanaume mwenzio. Yaani Davido na Burna Boy na Wizkid ni wa moto sana. Diamond bado hajafikia level hizo, inabidi akubali tu. Sema sasa naye ni kichwa ngumu. Diamond ana akili sana, amesema kitu ya media zote Afrika zimekaa kwa kumzungumzia yeye tu. Hii inaonyesha maana ya msanii mkubwa. Haya ndo mambo ya ajabu, ndo maana hii nchi hatuendelei mbele. Yaani watu ni wapuzi. Baada mtu aandike comment yake, okay? Nasema mchukie bibi yako, mchukie bibi yako akaperform, uone kama ni rahisi. Mabwana zako wanaokuweka mjini hata jina kuwa nominated tu ni kazi. Wewe mwache Diamond aendelee kuhakikisha taifa vizuri tu. Mwijaku wewe ni mtu sana. Huu ujumbe una maana sana, ila tu watu wanahisi una chuki na mtu, labda kumbe ndo ukweli ulivyo. Baba, nimekuelewa sana kwa ujumbe wako ulioandika. Diamond bado anajitafuta, inabidi atulize wengi, aache kujisifu ni msanii mkubwa kati ni mtu wa kawaida sana. Apunguze wenge na kujisifu yeye ni msanii mkubwa wakati ni wa kawaida. Wewe Mwijaku ungekuwa huko Kenya ungejua hujui, huku TZ na vyenye wanapenda udaku sana ndipo wanakufuatilia, lakini Kenya hii akaunti ungeisikia. Unasema kwamba kwa kweli bado jamaa hakuna ambaye anajulikana mbele kuliko Diamond. Kwa hiyo ili watu wako au wasanii wako lazima wapite kwa mistari ya Diamond ndio wanajulikana. Lakini sema tu ni chuki mlizonazo wa Tanzania, imejaa chuki sana, ila Diamond anaopiga mwingi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel pendwa TGS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi Kelly, na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata update zote ambazo sisi daily tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.